Karibu katika awamu ya pili Mizizi ya Habari. Shukran kwa kuzidi kukaa nasi. Huku tukirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba shirika la Action Aid limezindua mpango katika kaunti ya Garissa ambao unalengwa kukomesha hujuma dhidi ya watoto wa kike kwa kuwezesha wanawake kwa kubadilisha mtazamo wa jamii na kufanikisha haki kwa waathiriwa wa mila zilizoweza kupitwa na wakati kama vile ukeketaji. Mratibu wa kanda Bwana Yusuf aliyekuwa akizungumza katika uzinduzi huu amesema kuwa idadi kubwa ya watoto wa kike hawapati fursa ya kwenda shuleni na wengine wengi wanapitia athari za tamaduni za kale haswa ukeketaji. Hivyo basi, kwa ushirikiano na serikali kuu, serikali ya kaunti hii itaweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kuwa dhuluma hizi dhidi ya watoto wasichana zimeweza kukomeshwa.
Others are saying that it's also the religion, but I'm disputing that. Our religion is speaking for the girls. As far as boys and girls are equal as far as the religion is concerned, you're supposed to take your girl to anywhere that she can get education.
Today we have an inception meeting or a launch of two projects that we were able to achieve in Garissa County through the support of DFID, that is Department for International Development UK Aid. That is the funder, that is the donors of these two projects, and they are basically focusing on issues of education. The two projects are focusing on issues of education, and in particular, education of girls who are out of school, and also the girls who are school-going age girls.